Yena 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 yena, CCM ni nambari. Yena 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 yena, CCM ni nambari. CCM oye! Tobiko CCM Tobiko. Mimi mnanifahamu na nimeacha kazi ili mnipe kazi, kwa sababu kazi niliyoiomba naijua na naiweza. Lakini leo ningeomba niseme mambo matatu tu kwa makundi. Moja, uchaguzi wetu huu wa ndani ya chama una kazi kubwa na ya muhimu, kwa sababu unatoa taswira ya uchaguzi mkuu. Mgombea tutakayempitisha kwenye chama chetu ndio yule ambaye atapeperusha bendera ya CCM na kwenda kukiwakilisha chama katika uchaguzi mkuu. Mimi nimemweka katika makundi matatu. Mgombea huyo lazima awe na sifa. Sifa ya kwanza, ukimtazama uone kupitia yeye kuwepo na uhai wa mambo yako binafsi. Kama mgombea anaomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi, ukimtazama wewe mwenyewe uone unatokaje, mwambie akajikoki, kwa sababu haiwezekani tukawa na mtu unampigia kura za maoni, unampendekeza, lakini wewe mwenyewe ukimwangalia hivi hujui kabisa kama anaweza ukatoboa hata jambo lako binafsi. Jambo la pili ambalo ni la muhimu pia, mgombea wetu lazima tukimtazama tuone matumaini ya uhai wa chama chetu, kwamba kupitia yeye chama chetu kitakuwa kiko salama, ili watoto wa watoto wetu wakikute chama hiki kama ambavyo sisi tumerisi chama kutoka kwa waasisi wetu Karume pamoja na mzee wetu Julius Kambarage Nyerere. Lakini jambo la tatu ambalo tunaliangalia ni kwamba mgombea wetu lazima tukimtazama ya kwamba huyu tukimpa ridhaa ya chama chetu, akienda kule nje anajenga matumaini ya wananchi walio wana CCM na wasiokuwa wana CCM, watatupa kura za ndio kwenye uchaguzi Oktoba. Ukiangalia katika hao Makonda hayupo kweli? La mwisho, kwa kuwa hapa tuko na viongozi wa chama, niongelee jambo moja linalokuhusu. Mimi nimetafakari kwa kina yale mambo ambayo yanahitaji kutekelezwa, yote yameandikwa kwenye ilani ya CCM. Tutakapozindua na kukabidhiwa kwetu kwa kipindi cha kampeni, yameandika kwenye barabara, zimeandikwa. Na ndio maana mgombea mwenzangu amesema ataleta ambulance kila kata, na mimi namwambia niache kwanza nishinde mimi nijenge barabara ili ambulance zipite kwenye lami. CCM oye! Kwa sababu kwa barabara za sokoni wani ambulance inapitaje? Utampoteza mgonjwa. Lakini jambo la kwanza kati yetu sisi ambalo mna uhakika mimi nikipata linakuhusu binafsi, ili la ilani, ngoja tukabidhiwe ilani afu mambo mnayajua. La kwanza, hapa sote sisi ni wajumbe wa mkutano wetu huu, lakini mkishamaliza kupiga kura za maoni, kuna watu vyeo vyetu vinapotea bila tangazo. Unamkuta balozi na mjumbe wake wa shina, simu haziiti tena, hakuna kikao kingine, kamati zetu za utekelezaji na zenyewe ndio hivyo, katibu wa tawi naye mpaka apate nguvu ya kuitisha kikao, hata posho ni changamoto. Na nyinyi kwa sokoni wani ndio unaona hivi, lakini tunamshukuru Mungu, Makonda huyu angalau kuna sehemu ya kujistiri pale. Wewe ambaye unaenda kupiga kura za maoni kwa mkutano wetu wote mkuu wa jimbo, tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa kumchagua rais, diwani na mbunge, nikiwa mimi ndio nilipigia kura tiki, jua uchaguzi mkuu wa Oktoba tarehe 29 wewe utabadilika kuwa wakala wa CCM. Na si unajua sifa ya wakala eh? Wakala kuna kasehemu wana saini, si ndio? Wenye dini mbili wamenielewa. Utakayenipigia kura za maoni nikateuliwa na chama chetu cha Mapinduzi kupeperusha bendera nikawa mbunge wa jimbo, Kawaida mbunge ni mjumbe wa mkutano mkuu au halmashauri kuu ya wilaya. Kwa hiyo ataenda kwenye wilaya kuambia utekelezaji wa nini? Wa ilani. Wewe uliyepiga kura za maoni hupati taarifa. Sana sana utaona kwenye simu, picha, ama usione kabisa hata nini. Kwa hiyo hujui hata mbunge wako anachokifanya ni nini. Mimi nikiwa wako taweka utaratibu wa kila mwaka kuwa na mkutano mkuu kama huu wa kuwapa nini nimefanya kwa mwaka huo.